Ili nikufundishe na ili tujifunze maneno ya Mungu. Neno la leo ama somo letu la leo linahusiana na imani, na tunahitaji kujifunza kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunapokuwa na imani mbele za Mungu, tunamwamini Mungu tusiyemuona, lakini tunaamini Mungu yupo. Tunaomba na tunaamini Mungu ametujibu kwa sababu ya imani. Na tunapoamini, imani yetu inajenga vitu vikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, na imani yetu inafanya mambo makubwa. Tunapoomba mbele za Mungu ya kwamba Mungu aweze kutusaidia na ili imani yetu iweze kutokea, ni kwa sababu sisi ndani ya mioyo yetu tumeamini. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu, nikwambie maombi aina yoyote yale unayoyafanya pasipokuwa na imani ni sawa na kazi bure. Unaweza ukafunga sana, unaweza ukaomba sana, lakini pasipokuwa na imani ni sawa sawa na kazi bure. Inamaanisha hakuna lolote ambalo utakuwa umelifanya. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu, hata ukiendelea kusoma maandiko matakatifu, Biblia inatuambia kwamba kwa imani nazo kuta za Yeriko zilianguka. Kwa maana wana wa Israeli wasingelikuwa na imani, hata kwa maelekezo ambayo Mungu aliyatoa ya kwamba wazunguke ndani ya siku 7 ile Yeriko, wasingelikuwa na imani, bado kisingesaidia kitu chochote kuzunguka Yeriko. Ninataka nikwambie kwamba kitu chochote kile unachokifanya ni lazima uwe na imani. Amini mambo makubwa kwenye maisha yako, amini Mungu anaweza akafanya vitu vikubwa kwenye maisha yako. Mstari wa pili anasema ya kwamba kwa maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa, kwa maana twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa na neno la Mungu, hata vitu vionekanavyo havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa nane anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hapa tunaona ya kwamba imani yako inaweza ikasababisha kumtolea Mungu dhabihu ambayo ni thabiti mbele za Mungu. Unaweza ukaondoa dhabihu yako ambayo unaiona ni dhabihu thabiti mbele za Mungu na Mungu akaikubali, lakini endapo utakuwa na mashaka ndani ya moyo wako, imani yako haiwezi ikatenda kazi. Ninahitaji tuangalie vipengele baadhi, mambo yanayosababisha imani ya mtu inakuwa. Mambo mojawapo yanayosababisha imani yako ili iweze kukua, kitu cha kwanza ni mambo unayoyasikia. Jambo mojawapo ni kusikia. Unasikia nini na unaona nini na unaambiwa nini? Haya ni mojawapo ya vipengele ambavyo vinaweza vikasababisha imani yako ikakua, na pia hivi ni mojawapo ya vipengele ambavyo vinaweza vikasababisha imani yako ikashuka. Imani ya mtu huwa inashuka ya pale ambapo anasikia ni vitu gani kutoka kwa watu na ni mambo gani ambayo anayasikia kutoka kwa watu, na imani huwa inakuwa kutokana na vitu ambavyo mtu anavisikia. Mfano mzuri ni huu: mtu anaposikia kwamba Mungu anatenda miujiza, ndivyo imani yake inakuwa. Anaamini ya kwamba na yeye endapo atachukua hatua, imani yake inaweza ikafanya vitu vikubwa. Nikupe mifano mingine mizuri, nikupe mifano mingine mizuri. Tunamsoma kwenye Biblia mtu mmoja Bartimayo. Bartimayo asingelikuwa na imani, asingeliweza kupata uponyaji wake. Ndio maana hata ninajifunza kitu kimoja kutoka kwa Yesu. Yesu alikuwa akiwauliza watu, nataka nini? Nataka kuona. Anamwambia imani yako imekuponya. Ni kwa sababu wale watu walikuwa na imani. Na ndivyo leo, mpendwa msikilizaji wangu, imani yako inaweza ikatengeneza mambo makubwa. Imani yako inaweza ikakufanya Mungu akaleta mambo makubwa. Imani yako inaweza ikaleta vitu vikubwa kwenye maisha yako. Imani yako inaweza ikafanya ukamiliki na kupokea mambo makubwa kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu Baba akawa pamoja na wewe. Ndugu mpendwa msikilizaji, inahitaji tuombe na wewe kwa muda mfupi huu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, kambariki msikilizaji huyu, e Bwana Yesu.